Naam, mambo vipi mtazamaji bwana, leo niko hapa na clip ambayo ime resurface huko mitandaoni. Yani ni clip ambayo ni interview ambayo ilishafanyika siku kadhaa nyuma, lakini leo hii bwana imesambaa tena na mambo ambayo ameyazungumza. Huyu hapa si mwingine bali ni H Baba. H Baba bwana amezungumza kitu ambacho kimeonekana kwa namna moja au nyingine ni lawama kwenda kwa HARMONIZE Konde Boy. Bwana HARMONIZE bwana amepewa lawama moja kwa moja kutoka kwa H Baba, na sababu ya kulaumiwa kwa Harmonize ni kwamba inasemekana kwamba anahusika kwa namna moja au nyingine kuhusiana na issue ya msanii ambaye alitakiwa kusainiwa pale WCB muda sana, lakini mambo hayo hayakwenda sawa kama vile ambavyo ilivyokuwa imepangwa, na msanii huyo akaamua kujinyofoa katika lebo hiyo, na sasa hivi amekuwa independent artist. Na hivi karibuni tu hapa kama wiki 3 zilizopita tulikuletea update kuhusiana na msanii huyo kwamba ametoa ngoma fulani hivi, ametoa track ambayo inamdisi sana Baba Levo pamoja na Diamond. Hapa tunamzungumzia HANSTONE, moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana na hit song ambayo inakwenda kwa jina la Iokote. Baada ya ngoma hiyo Iokote kutoka, kulikuwa kuna ngoma inaitwa Chibonge ambapo huyu msanii alikuwa yuko chini ya Aba. Tunafahamu kwamba Aba pale alikuwa yuko na wakina Mario na wasanii wengine kibao, akiwa kama vile anawaongoza, anawamanage kwa namna moja au nyingine, lakini inasemekana kwamba HANSTONE yeye alipata nafasi ya kwenda kuwa recruited by WCB, yani alichukuliwa pale kwa Aba akaambiwa kwamba awepo pale WCB, kuna potential yeye kusainiwa katika lebo hiyo. Umeona eh? Kwa hiyo hata katika ule wimbo wa Chibonge ikabidi aombe atolewe, na kweli alifutwa katika ngoma hiyo. Lakini pia wakati anasubiri sasa kusainiwa pale WCB amesota sana zaidi ya miaka 2, ambapo wadau wakaanza kuhisi kama vile sasa mbona kijana anapotezewa time na vitu vingine kama hivyo. Wakatambulishwa wasanii wengine, HANSTONE bado yeye yuko benchi, kitu ambacho nadhani HANSTONE yeye kilimuumiza, kilimuuma na akaamua bwana ajitoe. Umeona eh? Kwa hiyo kukasambaa tu habari kwamba HANSTONE amejitoa WCB, maana akaanza tu kutoa ngoma zake mwenyewe randomly. Baada ya hapo ndo hizo habari zikaja zikasambaa wazi na watu wakasema kwamba bwana HANSTONE kweli ameondoka WCB na alitakiwa kusainiwa, lakini huo mchakato wa yeye kusainiwa tena haupo, na Baba Levo akatoboa siri nyingi tu kuhusu issue hiyo kwamba iliyopelekea mpaka HANSTONE kutoka WCB ilikuwa ni nini, kwamba alikuwa anaandikia watu nyimbo, lakini yeye mwenyewe aliambiwa kwamba asubmit album kwenye lebo, lakini alikuwa anachelewa kufanya hivyo, ndio maana ikachelewesha pia yeye kutambulishwa kama msanii wa WCB. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hili swala bwana, kiukweli limewaumiza watu wengi. Watu wengi sana walikuwa wamekerwa na hii issue, wapenda burudani, wadau wa muziki wa Bongo Flava wengi sana walikuwa wamekerwa na hii issue, kuona kama vile kijana amepotezewa muda wake pale, amekaa pale kwa muda mrefu, alafu at the end of the day ni kwamba amekuja kutoka bila kutambulishwa, hakuna mafanikio yoyote ambayo ameyapata yeye kivyo vyote vile bwana. Kwa hiyo imekuwa ni mzozo. Sasa H Baba bwana, kuna interview aliifanya. Hiyo interview ndio imeanza kuresurface sasa hivi tena mitandaoni kwa mara nyingine, na katika hiyo interview bwana, lawama zote hizo zimepelekwa kwa HARMONIZE. Kwa mujibu wa H Baba amesema kwamba inasemekana kwamba za ndani kabisa za chini chini ni kwamba HARMONIZE ndiye ambaye alimshawishi HANSTONE ajitoe katika lebo ya WCB, kwamba anapotezewa muda na alimwahidi kwamba yeye atamsaidia, lakini hajafanya hivyo tokea HANSTONE alivyotoka WCB mpaka leo ni kwamba hajapata msaada wowote ule kutoka kwa HARMONIZE. Hicho ni kitu ambacho amekizungumza H Baba, yani kwamba H Baba alimshauri HANSTONE ajitoe WCB, lebo ambayo ilikuwa inataka kumtambulisha, lakini kwa kuwa kwamba yeye alitaka amsaidie, lakini at the end of the day ni kwamba hakumsaidia, na sasa hivi HANSTONE anatoa ngoma zake independently bila kuwepo chini ya uongozi wowote. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho H Baba amekizungumza, ambao ni jambo kiukweli limeibua mzozo tena upya, na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho ambacho amekisema H Baba.
Na za chini aliyemtoa HANSTONE WCB Wasafi ni yeye mwenyewe Nyadundo, labda niwaambie.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mujibu wa H Baba bwana, ndo hicho alichokisema kwamba aliyemtoa HANSTONE WCB ni HARMONIZE. Hizo ni za chini chini, mwenyewe anamuitaga Nyadundo by the way. Ni kitu ambacho inasemekana kwa mujibu wa H Baba alichokisema. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii issue imekuja kuibua mzozo upya kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba hawa wasanii bwana Kila mtu alikuja na sababu zake kuhusiana na issue ya HANSTONE kujitoa katika lebo ya WCB. Kuna wengine walisema kwamba yeye mwenyewe tu HANSTONE aliona kwamba anachelewa, lebo inamchelewesha yeye kumtangaza, kwa sababu akiangalia upande wa pili huko kwa kina wasanii ambao alikuwa amewaacha pale kwa Aba, wote walikuwa wanafanya vizuri. Unakumbuka at that time ni kwamba pale kwa Aba alikuwa amemwacha Marioo, umeona eh? Sasa Marioo by the time alikuwa anafanya poa sana, ni Marioo alikuwa anatengeneza pesa, maisha yake yanaenda, yani lifestyle ya Marioo ilikuwa imeshaanza kubadilika na alikuwa anahesabiwa moja kati ya mastaa hapa town. Na ukiangalia wote hawa walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuandika. Yani HANSTONE ni mwandishi mzuri, lakini pia at the same time pia Marioo naye pia ni mwandishi mzuri, na wote walikuwa chini ya management moja. Sasa kitendo cha Marioo kupiga hatua kila siku zinavyozidi kwenda, alafu yeye kuonekana kama vile yuko kimya, maana yetu kwa tunamuona tu katika behind the scene, labda katika nyimbo ambazo za wasanii wa WCB pale zikiwa zinatoka, tunamuona HANSTONE akiwa yuko behind the scene, lakini pia tukamuona pia akawa anapewa credit katika baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa anaandika. Kwa mfano, kuna nyimbo ambayo ilitoka Tanasha alikuwa ameshirikiana na Mbosso. Kipindi hicho Tanasha alikuwa na date na Diamond, unakumbuka eh? Kwa hiyo kwa kipindi kile ambacho Tanasha na date na Diamond, HANSTONE alikuwa yuko bench anasubiria kutambulishwa na WCB. Sasa kuna wimbo ambao ulikuwa unaitwa La Vie nadhani. Kuna wimbo fulani hivi mzuri sana wa Tanasha ameimba na Mbosso unaitwa La Vie. Sasa katika huo wimbo wa La Vie bwana, ni kwamba Tanasha mwenyewe alimpa shout out HANSTONE kwamba yeye ndiye aliandika ile ngoma. Umeona, ukiachana na chorus, maneno ambayo yanasikika mule ndani bwana ni maneno ambayo ameandika HANSTONE. Na watu wengi sana walishajua kabisa kutokana na ule uandishi ulikuwa unaonekana kabisa ni wa Kiswahili sana kwa mrembo kama yule Tanasha bwana, maneno fulani hivi ya kuchokonoa chokonoa watu na nini, watu walitaka kushangaa kwamba ameyatoa wapi. Kwa hiyo kumbe uandishi ule ulikuwa ni wa HANSTONE, na ni moja kati ya track kali sana. Ukiangalia hata sasa hivi watu wengi sana pia bado wanaisikiliza, ina ladha fulani hivi ya tofauti, na vitu ambavyo ameviimba mule Tanasha vimewagusa watu wengi, wamependa melody, watu wamependa sauti na maneno ambayo yameimbwa mule ndani. Kwa hiyo ile pale bwana, ile ngoma ina mchango mkubwa sana wa HANSTONE by the time ambapo bado alikuwa yuko pale WCB. Lakini pia HANSTONE naye pia alifanya interview akasema, akaulizwa kuhusiana na issue ya management kwamba inasemekana kwamba anatakiwa kusainiwa Konde Gang. Hilo swala HANSTONE hakulijibu direct. Hiyo ni interview ambayo alifanyaga HANSTONE, alifanyaga interview kipindi cha tunzo za mwaka juzi. Tunzo za Basata za mwaka juzi, HANSTONE alikuwepo pale red carpet, aliulizwa maswali na katika maswali ambayo alikuwa ameulizwa hilo pia alikuwa ni mojawapo, lakini alikwepa kwepa jinsi ya kujibu. Lakini hiki alichokuja kukizungumza H Baba, wadau pia wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee hapa baadhi ya maoni. Kwa mtu hapa amekuja ameweka, huyu anaitwa Vyombo Mtumba amesema kwamba akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hapa anakuambia kwamba hata kama alishauriwa hivyo, ilitakiwa na yeye pia kijana achanganye na za kwake. Lakini pia kitu ambacho anachokisema H Baba, pia watu wachanganye na akili zao kwa ajili ya kufafanua hili swala. Ukiwa kama mdau, unahisi kwamba ni kweli HANSTONE alishawishiwa na aliambiwa na HARMONIZE atoke WCB anapoteza muda, yeye atamsaidia kama alichokisema hapa H Baba, au unahisi H Baba hii issue bwana ameitunga? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.